Oh, ndugu yangu we.
Oh, Abdalla mwanangu.
Oh, vipi ndugu yangu?
Ah. Vipi mwanangu?
Safi bwana. Kwanza pole na yote ndugu yangu.
Asante mwanangu.
Da, pole sana bwana. Si unajua mambo mengi, mimi nilisikia taarifa zako, sema si unajua kwenda katika harakati hivi narudi, ndio kupata taarifa mwanao kaingia hivi msibani.
Asante.
Sijui nini. Da, pole sana ndugu yangu bwana.
Oh, mwanangu sio poa, si unajua tena ndo binadamu mwanangu, kila nafsi itaonja mauti.
Pole sana kiongozi. Kweli.
Kwa hiyo da, mwanangu ndo hivyo tu mwanangu.
Kweli bwana, kweli. Sema sasa nini swala kubwa nini? Da. Sikuwa na kitu. Sema sasa tutajua tu, tutaangalia mwenyewe utafanyaje. Hata maji ndugu yako, si unajua kwenye harakati za uongo na kweli.
Da, oa. Oa mwanangu shuka ni mwanangu sana. Sasa mwanangu mimi niingie kidogo na nini nikang'ole ng'ole majani, si unajua hapa ile makaburini hapa mali kung'oa ng'oa kidogo pa majani majani.
Unaingia hapo tena makaburini sio? Da. Poa bwana, safari njema, Mungu akulinde bwana.
Unajua?
Fanya hivyo.
Oa pamoja mwanangu, shuka ni mwanangu.
Poa bwana.
Kweli mwanangu sikuona lakini mwanangu elewe kama hivi mwanangu umenisupport pia nashukuru.
Da kweli mimi ningekuwepo nisingeshinda kuja. Mimi simesikia taarifa zako.
Kweli pacha nashukuru mwanangu.
Poa bwana.
Pamoja bro.
Baridi.
Poa.
Ah, bwana Mlele.
Ah, wanaambie kichuchu.
Vipi bwana?
Safi tu kwema.
Kama kaa.
Safi tu za masiku na fresh bwana.
Uhakika au sio?
Si tupo ndugu yako.
Sasa ndugu yangu mimi bwana huyu nani kwa namuulizia bwana huyu Kingi huyu. Huyu Kingi mimi namtafuta sana bwana, mimi namdai hela yangu tangu mwaka jana.
Ah, Kingi. Ah,
Tangu mwaka jana unaniona mimi sivai vizuri, si vizuri na familia yangu kwa sababu namdai yeye, namdai hela nyingi sana bwana.
lakini ulisikia kama alikuwa akapata matatizo?
Alipata matatizo.
Yule si mkubwa wake alifa nini, alifariki. Si unajua. Hapo yenyewe nimetoka kukutana naye muda sio mrefu, amesema anaingia hivi makaburini kungolea ngolea, mpaka kapita hapa muda sio mrefu.
Umekutana naye kumbe hapo.
Yaani muda sio mrefu.
Makaburi yapi sasa? Makaburi ya huku juu au?
Hapo hapo juu pale pumzikia bi mkubwa wake ndo anapenda kungolea ndugu yangu.
Sawa. Sasa mimi sikusikia hivyo, lakini nimesikia hivyo kwamba amefiwa. Ngoja tutaenda huko huko kwanza, lakini hela yangu mimi lazima anilipe kwa sababu gani? Mimi sipendezi unavyoniona mimi. Sijala nyama nina mwaka sasa hivi kwa sababu hela yangu yote anayo yeye.
Oh.
Namdai hela yangu, mimi nina hasira sana bwana. Mimi nakasirika na niuzi.
Anakuuza. Tangia mwaka jana.
Sometimes natamani hata nikupigie wewe makofi bwana kwa sababu yake.
Sema sasa kutokana labda na matatizo, si unajua.
Yaani mpaka kunenepa mimi sinenepi. Mimi ningekuwa ange nilipe langu mimi ningekuwa nanenepa, lakini kunenepa mimi sinenepi. Sivai vizuri mimi, familia haili nyama. Sinywi hata unaniliu juisi jamani mimi.
Lakini usimlaumu hivyo bure.
Kweli.
Si unajua matatizo.
Sawa hata kama ni simu lakini hela si ya kwangu jamani, sasa nilipe tangu mwaka jana mpaka mwaka huu.
Sawa. Na matatizo yapo. Si mwaka jana tu hapo, mwaka jana tu hapo.
Sasa mimi sina matatizo au? Mimi sina na wewe nenda kuna samakofi unajua unamtetea sana.
Basi. Hamna, simtetesi, naongea tu uhalisia basi ndugu yangu.
Utakuna samakofi unajua.
Basi.
Unaniuzi bwana.
Pesa yako kweli, pesa yako.
Sasa nani wewe si unapajua alipoenda makaburi ya twende bwana.
Yaani sio unapajua we makaburini hapo juu hapo. Baridi tu.
Twende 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 nipeleke bwana.
Hapo.
Twende. Wewe kwani wewe ulimpa alipokuja si hujampa lambilambi au ulimpa lambilambi?
Na sasa mwingine siri, siwezi nikakwambia kama nimempa usimpa. Si unajua mimi kwa msiba sikuzuia, kwa siwezi nikamwacha mtupu, lazima nimwache na chochote kitu.
Ah, umempa kumbe mpaka lambilambi. Ah, mimi lambilambi ataenda kunipa mimi sasa kwa sababu mimi namdai.
Sasa yeye anakuhusu vipi? Lambi lambi ile lambi lambi kunipa mimi.
Sasa sinamdai mimi.
Unamdai si wewe, usubiri utamdai kwa wakati wako. Ule nimempa mimi kama yeye kufitia machozi tu, sio kwa ajili yako wewe.
Sasa sawa, hela si umempa hela, lakini sasa sipo mikononi mwake kwenye.
Lakini hivi kumbuka kama lambi lambi sio ya kwako ile. Ile lambi lambi utamdai kwa wakati wako, mwache kwanza apite na matatizo.
Alafu hela sio ya lambilambi bwana, hela ya Tanzania. Wewe vipi babu?
Sawa, haina shida, tuenze.
Twende bwana. Ah.
Sema nini?
Unasema yupo huku?
Yupo huku. Sema unajua nimekwambia ukaja kufuatilia makaburi, unakuja kukuelekeza Ndio makaburini.
Sawa, ndio sasa itakuwa yupo wapi?
Huyu yupo makaburini ukiangalia.
Ah. Huyu hapa huyu kuna deki. Wewe.
Sasa usimuone mtu ana
Wewe.
sasa mtu anaofana na makaburi ndugu yangu.
Wewe, wewe.
Deni lako mbona limekuwa mwila bwana.
Tulia basi na wewe bana. Wewe. Vipi hapa?
Fresh.
Ah, na nini unahuzunika kwanza kidogo huzuni?
Anakwambia sasa umeona mtu. Unajua mama anapouma au hujui mama anapouma.
Wewe umesikia sasa, ngoja tuhuzuni, njoo tuungane naye basi kwanza tuhuzunike alafu tutaongea naye, tutamuita pembeni.
Sasa mimi mwenzangu masuala hayo mpaka nahofia moyoni. Ndio maana kwamba mimi nitaka nikuelekeze.
Sawa, ngoja tuhuzunike, njoo tuhuzunike naye basi.
Ndio mimi nitaka kukuelekeza tu ukutane naye. Mimi nilikuwa nahofia masuala hayo.
Ah, wewe unaenda eh?
Mimi hata tu niende kutokana kwamba masuala hayo mimi nimekwambia ni na imani nayo nahofia.
Ah, poa nenda.
Mimi naenda bwana.
Ah, nenda wewe nenda bana. Pole sana, pole sana pia, sawa. Mungu atakufanyia wepesi, sawa? Basi usilie. Usilie bwana.
Umesikia rafiki yangu, usilie bwana. Mungu atufanyie pesa, tufanyie pesa. Pole, pole, sawa. Pole. Sawa. Kwani kusaidie saidie kwanza hapa kidogo. Mambo yasiwe mengi. Alafu tuende tukamalizane kule. Pole sana, pole.
Asante bro.
Pole sana. Njoo tuzungumze basi huko. Njoo. Tushamaliza kuhuzunika kwanza, njoo tuzungumze basi huku.
Ona uko hivyo utakuzungumza na mimi hapa.
Nataka tuzungumze. Njoo huku, njoo huku pembeni kidogo. Njoo hapa. Naona kama machozi.
Mwanangu ishapoa mwanangu.
Unanipole bwana, nasikia umefiwa bwana.
Mwanangu bi mkubwa mwanangu da. Sasa unajua bi mkubwa mwanangu, yani hakuna, yani kiuhalisia nikikaa nikifikiria ndo alikuwa kipenzi changu, ndo moyo wangu.
Kweli.
Unajua kuna wakati hata kuna yani sometimes hata nikiwa nimekosa mwanangu, uje ile faraja ya bi mkubwa, mwanangu pambana, hivyo siku utapata. Ni maneno ambayo yalikuwa yananijenga kwa hiyo mwisho wa siku alivyokuja nilikuja kupata taarifa kwa bi mkubwa mwanangu amefariki. Ni maisha ambayo mwanangu ananiumiza sana.
Sawa.
Kwa hiyo yani da, haina cha kuongea mwanangu. Moyo si unajua ni kama marafiki zangu mnanisupport kama hivi, mnakuja kunionyesha moyo.
Unaongea sana basi bana na wewe bana unaniuzi. Sasa sikiliza. Mimi bwana nimesikia bwana umefiwa yule jamaa yule kanileta yule jamaa yule nani yule mlele kichwa.
Abdalla.
Unaweza kumuita kichwa. Sasa kanileta mpaka hapa. Lengo nije kukupa pole. Lakini pia lengo lingine bwana na ile nataka tumalizane bwana, vipi sasa ile langu? Maana mimi ndugu yangu sinenepi, sili, familia yangu haili vizuri kwa sababu ya buku langu bwana. Nigee bwana buku langu. Alafu nasikia yule kakupa hela lambi lambi. Nigee bwana tumalizane.
Kwa mwanangu ngoja. Kwa umetoka kote mwanangu, mimi nikajua umekuja labda kunipa pole mwanangu. Kwa moja kunidai hela mwanangu.
Jamani tulikuwa tume nani wote pale tumekaa wote pale nimekupa pole mpaka kulia nimelia.
Da.
Au mimi sijalia pale nimelia sijalia.
Kwa ngoja mwanangu, iba tumeishi miaka mingapi mimi na wewe mwanangu? Kwenye shida na raha. Kwa hiyo leo hii mwanangu nimepata matatizo. Kwa hiyo unachukua matatizo ndio fursa, si ndio? Kwa hiyo umesikia mwanangu pale kanipa hela lambi lambi, unakuja kunidai hela yako, si ndio?
Jamaa. Jamani matatizo fursa vipi sasa? Kwani mimi si nimekusupport pale lakini nimekusupport tumelia wote tumeng'olea majani. Au tujang'olea majani?
Ndio unakuja kunidai mwanangu hela makaburini kweli mwanangu, afu kwa bi mkubwa kama hivi nimekuja kuna nini kuja kutolea tolea manyasi mwanangu.
Kwa hiyo hutaki kunilipa hela yangu.
Sio kama sasa kukulipa hela yako, lakini kitendo cha kuja kunifuata mpaka makaburini mwanangu sio picha nzuri. Yaani kama umenidharau na umedharau msiba wangu. Umeona, hata ungekuwa ni wewe bla. Tumeishi miaka mingapi mwanangu vizuri. Yaani kisa mwanangu yani hiyo buku yako mwanangu. Hiyo buku mwanangu, afu imepita siku moja tu mwaka jana 2025, sasa hivi 2026.
Tangu mwaka jana, tangu mwaka jana.
Kwa hiyo siku moja, sasa siku moja hiyo tangu mwaka jana kivipi?
Kwa hiyo kwa sababu umefiwa ndio unaleta kisingizio, basi na mimi nitafiwa, alafu tuone. Mimi nitafiwa tu, alafu tuone. Wewe unajifanya unaleta kisingizio na mimi nitafiwa. Alafu tena nakukopa makusudi, makusudi nakukopa, alafu nataka nifiwe, kama nitakulipa, sikulipi. Kunipa hela yangu.
Sema sasa kukupa hela yako bla.
Nige langu, nige langu.
Sasa ndo unanidai mwanangu afu kama hivyo unanipa.
Nige langu.